Anaitwa Mheshimiwa Paul Otuoma. Huyu ni gavana wa Busia. Amekuja kutembelea nyinyi kama mwanachama wa OD.
Asante sana kiongozi wetu wa kule bungeni, ndugu yangu Gavana Mung'aro, rafiki yangu wa dhati wa siku nyingi sana Bwana Kombe, tumefanya naye kule bungeni. Natoa hongera kwako na watu wa hapa Magarini na haswa hapa Garashi kwa kuweza kumchagua ndugu yetu, na nimeona umeanza mzuri na kushughulikia elimu. Mwenyezi Mungu akuongoze, ufanyie watu kazi, kwa sababu mwito wa ODM inakuanga maisha bora kwa kila Mkenya. Kwa hivyo sisi tutataka maisha bora kwa watu wa hapa kupitia kwako. Ya pili, kwa sababu ya muda, vile umesikia mimi nimetoka kule Busia ambaye ni mpaka wa Kenya na Uganda, na nimetembea hapa pia kama mwanachungwa. Baba aliweza kututembeza nchi hii yote na hapa Kilifi pia, tukawa sisi wote kitu ambayo kinatuunganisha ni chungwa, chama chetu kikuu cha ODM. ODM! ODM! Sasa yangu kuongezea tu ni mawili. Najua katika ODM baba alituacha, lakini baba ya kutuacha chama kiliketi chini kikasema sasa kiongozi wetu ni Oburu Odinga, na wale ambao wanajaribu kuonesha madharau kwa Oburu Odinga, mimi naona hawa ni wakora, kwa sababu tofauti ya Oburu Odinga na baba ni watoto wale wanafuatana. So kama wewe ulikuwa na heshima na baba Raila Amolo Odinga, utamkoseaje heshima Oburu? Na ni chama imemwambia wewe shikilia hii chama utuongoze ili tuweze kufika pahali baba alisema. Kuna wengine pale ndugu zangu wawili ambao saa ingine wanafanya, mnaweza kufikiria kwamba kule sisi tunatoka ndio tunaleta fugufugu mingi kwa ODM, lakini sio ukweli. Sisi bado tuko ndani ya ODM. Ukiangalia shida yao Junet, tunajua watu husema mjuae uchungu wa mwana ni mzazi. Hawa ndugu zetu ukiwachunguza vizuri, ulizako tu yeye MCA ya ODM pahali unatoka ni nani? Ulizako yeye MCA yako pahali unatoka ni nani? MP ni nani? Na hiyo ndiyo ingekuwa kibarua yetu kubwa kuimarisha chama. Badala ya hiyo wameshikana na wale ambao wanataka kufuruga ODM. Baada ya kuona kwamba baba ameenda, ndio wanataka chama cha ODM kisambaratike. Lakini sisi tumejitokeza, tutashikilia chama, tuwe na vyeo tusiwe na vyeo, tutashikilia chama ya ODM na kusupport hao uongozi ambao wamepewa nadhifa kuweza kupeleka ODM mbele. Hakuna chama vile mmeambiwa ambayo inaundwa kutounda serikali na kusaidia wananchi yake, na kila chama ina mazungumzo. ODM imekuwa kwa mazungumzo kutoka ianzishwe, kutoka 2005 tumekuwa tu kwa mazungumzo, kila ujao tunafanya mazungumzo. So hauwezi kusema ati sasa ODM ikifanya mazungumzo iko shida. Hakuna shida. Hata hao wanapanga wenyewe, wanafanya mazungumzo na watu wengine. Hata kabla baba aende, wengine walikuwa wameshaanza kujiita ati sijui Kenya moja, sijui nini, wanafanya mazungumzo yao kule. Lakini wanataka wafifishe chama, ndio waache chama kabla chama haijajipanga vizuri. Kura ni mwaka ujao. Watu sasa wanaangalia vile tutajipanga, vile tutapata watu waingie kwa chama, vile tutapata wale watu ambao wananchi wanatambua. Wewe unataka tu sisi tuongee mambo ya kufurugana. Kila kitu ina wakati wake. Sasa wakati huu ni wakati wa kuunda chama, kuona vile tutaunda serikali. Na sisi ambao tunatembea kwa chama cha ODM tunataka nyumba yetu ibaki moja na iendelee kukua. Hatutaki kwenda kwa mazungumzo kama tuna makelele kwa chama yetu. So mimi nitawaomba hapa Kilifi, Pwani, naona mmejipanga vizuri. Na mimi pia nataka kuhakikisha kule mkoa wa Magharibi tutajipanga vizuri. You are going to see that. Hatutakubali kamwe ile nyumba vile tulikuwa tunatembea pamoja kutoka Pwani, Northeastern, Nyanza, Western, unapata ni ODM. Ukienda kwa mazungumzo uko na uzito ya kutosha. Hii mazungumzo ambayo tunasema saa hii. Lakini kuna watu wewe unasema unachangia ODM na unataka ODM iende kwa mazungumzo kama hatuna uzito, kama hatuna umoja, Na sijui hiyo ni faida ya watu gani ambao unafanya hivyo. So mi nataka kusema tu watu wa Magarini, watu wa hapa Kilifi na watu wa Pwani, hongera kwa kushikana pamoja. Na sisi we are not going to be the weakest link. I can assure you. Sisi watu wa kutoka kule mkoa wa Magharibi na Kenya mzima, we are not going to be the weakest link in ODM. Tutasimama kuhesabiwa vile tulisema kwamba we will not be the people to let Baba down in his grave. So kwa hivyo, kwa sababu ya muda tungekuwa na mengi ya kuzungumza, mimi ni kutoa tu hongera Mung'aro, asante sana, tuendelee hivyo vile mmeshikana, na sisi pia wale wengine tutaendelea. Gladys Wanga shika, and my Secretary General Catherine Omanyo, we shika, I'm behind you there and I'm bringing more. Utaona wote watakuwa hapa, tutakuwa wapi? Tononoka. All of those people watakuja, tutakuwa na pale mkutano to show our solidarity na kuonesha kwamba chama bado iko imara na tuna support mazungumzo ya ODM na UDA ili tuweze kuona mbele inaenda namna gani, na pia tena tutazungumza na wengine huko mbele. Karibu sana Bwana Mung'aro, uweze kuendelea hapo. Asanteni watu wa Magharibi. ODM! ODM! Asanteni sana.